Wanaharakati TV.
Sisi ndio mabingwa wa taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao tumetwaa mataji matatu ya msimu huu. Tumecheza msimu huu bila kupoteza mechi yoyote ya mashindano ya ndani. Nimesikia kuna vizee vizee vinasema hawajavunja rekodi, hawajafanya nini, hawajafanya nini. Si ndio? Sisi hatukuja kuvunja rekodi wala hatukutaka kuvunja rekodi yao. Tulitaka tutengeneze rekodi yetu wenyewe kama Young Africans. Rekodi ya kucheza michuano yote ya ndani bila kupoteza mchezo. Kuna wakati wao walikaribia kucheza ligi bila kufungwa, wakafungwa mechi ya mwisho, lakini walikuwa ishafungwa na Mashujaa kutoka Kigoma. Si mnanielewa? Baadaye wakaja kupigwa na Green Warriors. Sasa huwezi ukawa nani, sisi tunataka kutengeneza rekodi yetu wenyewe, hatufukuzii rekodi za watu, kwa sababu kwanza hizi virekodi vidogo vidogo sisi havituhusu. Vigezo vya kuwa tawi rasmi la Young Africans ambalo linatambuliwa kwa kufikisha wanachama 100 na zaidi. Hongereni sana. Wengi wameshanifilisi hapa kwamba jamani, uti wa mgongo wa klabu hii ni wanachama, na wanachama wanapatikana kwenye matawi. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana kujiandikisha kwa wingi zaidi ili sasa klabu iweze kuwa na nguvu zaidi za kiuchumi. Tumefanya usajili mzuri, naamini pia wale ambao ni wanachama michango yao ipo katika huu usajili ambao tumeufanya. Tunapokwenda mwakani pia tunaamini tutakuwa tuko wengi zaidi. Tutafanya usajili mkubwa na mzuri zaidi. Sio usajili wa kwenda kunyang'anya mchezaji ambaye ametoka kwenye timu inashuka daraja, halafu unakwenda kuinyang'anya timu ya daraja la kwanza ambayo inapanda ligi kuu na unajisifu utatingisha nchi. Tutasajili usajili kweli kweli. Sisi tutasajili usajili kweli kweli. Yaani tutasajili wachezaji kweli kweli wanaokuja kutingisha nchi. Mwenyekiti, mliweka mchango wa box hapa. Na mimi naomba niwachangie shilingi 50,000 ambayo naamini itakuwa sehemu ya kuanzisha mradi wenu hapa. Mnaweza mkanunua mbuzi hapo Afrika, mbuzi choma hapa jioni. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana na niwapongezeni sana. Sherehe imefana. Tumetembea kwa mguu na hapa Mheshimiwa Diwani anasema tutembee kwa mguu tena, tutatembea kwa mguu. Niko tayari sasa tuzindue tawi rasmi, na naamini hakuna timu nyingine ambayo itakuja kuzindua tawi kwa bashasha namna hii. Wengine watakuwa wanaiga tu. Kabla sijazindua tawi niwagusie kitu kimoja. Wengi sana wanatamani kujua Yanga itaweka kambi wapi, pre-season wapi. Wanaongea sana. Lakini niwaambie kitu kimoja. Pesa ipo, mipango ipo, tatizo ni moja tu. Muda umetubana sana. Sisi tumemaliza michuano ya ndani tarehe 2 mwezi wa 7. Wengine walishamaliza mapema. Ndio maana walipata nafasi ya kuvaa yale mahelmet yale kama madereva trekta, wakaenda kule kwenye mashamba yao. Kwa hiyo sisi tumemaliza pale. Na hawa wachezaji wanatakiwa wawe na likizo ya siku 21. Lakini ukipiga mahesabu hazifiki siku 21. Tukawaomba waende, wale wa ndani waende mapumziko ya siku 10, wale wa nje waende mapumziko ya siku 10, tukaongeza na siku 2 za kusafiri. Kwa hiyo siku 12 ambazo ukipiga mahesabu kuanzia tarehe 5 zinaisha leo tarehe 17. Kwa hiyo leo wachezaji wanaanza kurejea na kesho tutatoa taarifa rasmi tunakwenda wapi. Kama tutaamua kubaki Tanzania itakuwa ni kwa maslahi mapana ya kikosi cha Young Africans, si kwa sababu Na si kwa sababu nyingine yoyote ile. Mipango ya kwenda nje ipo, lakini bado tunaangalia muda umekwisha na unaweza usiwe na tija tukisafiri kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo bado tunajadiliana. Kesho tutatoa taarifa, mtaiona tuko wapi na hapo tulipo. Ujue kikosi chetu hatuhitaji kuchaji. Kikosi chetu kiko vizuri. Yaani hata tukiwatoa hawa watano tuliowasajili, waliokuwepo bado wanawanyima usingizi. Si ndio? Ukiongeza na hawa watano watalala kweli hawa? Kila saa wanaota tu mazimu, si ndio? Kwa hiyo sisi tuko vizuri, kikosi chetu kinahitaji muda fulani tu wa kujiandaa au kukaa sawa sawa, na naamini mpaka kesho tayari tutakuwa tumekamilisha majadiliano ya pande zote. Sisi bwana tunafanya zoezi shirikishi. Benchi la ufundi lazima liwepo, likubali, management ya kamati ya utendaji na sisi management tukubaliane. Wenzetu ukiwauliza nani alipendekeza kambi ya huko walikokwenda, maana kocha hakuwepo. Yaani kocha kafika tu na kuombewa visa na kuondoka. Kocha mwingine sijui wamemtangaza lakini hayupo huko kambini. Makocha sijui watatu hawapo kule kambini. Umeona? Yaani wametangazwa hawapo kule kambini. Sasa nani aliye suggest kambi? Kwa sababu kambi lazima kocha aseme anataka nini na nini, si ndio? Benchi la ufundi lazima liseme. Sasa sisi tunashirikishana kwanza mpaka tukubaliane. Kwa hiyo msio na wasiwasi, kambi itakuwa nzuri na itakuwa salama, na tarehe 13 ndio watakuja kuona kwamba sisi ni akina nani. Watatuambia ilikuwaje tukawafunga goli moja kule Mwanza. Yaani ilikuwaje? Walifanyaje mpaka tukawafunga goli moja kule Mwanza na sio matano? Ndio waje kutuambia tarehe 13 sasa.
Nichukue fursa hii ya kuipongeza klabu ya Yanga kwa kuonyesha ukomavu wao. Mmepita salama kwenye uchaguzi, sikusikia bakora zikilika, na nimpongeze sana injinia kakangu Hersi kwa kuchaguliwa kuwa rais wa klabu kubwa kabisa ya Yanga Afrika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na afya njema na atimize majukumu yake, kwa sababu wana Yanga wengi wanamwamini. Kwa hiyo hongereni sana kwa hilo kubwa. Lakini la tatu, nichukue fursa hii vile vile kuipongeza klabu ya Yanga kwa ubingwa ambao mmeupata. Hongereni sana. Na vile vile wakati wa mapokezi nilimpigia simu kakangu Kasongo, nikamwambia ule umma tuliouona airport tunaufananisha na ile siku ambayo Mwalimu Nyerere anatoka Yuno, siku ambayo tuliodai uhuru. Ni umma ambao haujavunja rekodi, rekodi ile imevunjwa. Ile rekodi kakangu Mbuli wamevunja Yanga Afrika. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa umma ule mkubwa mliojitokeza katika airport kwa ajili ya ushindi ule mkubwa. Umekuandalia tafrija kubwa na ubwabwa upo, ndio asili ya pwani na hii ndio asili ya watu wa mjini. Kwa hiyo tukitoka hapa kuna ubwabwa Itungi, mimi tena napasua wazi. Kwa wale vijana wenzangu wa kwenye mnuso ule tutakuwa wote pamoja kwa hilo. Lakini la mwisho niombeni sana viongozi wa hili tawi. Leo tunazindua, lakini kubwa ni mshikamano na ushirikiano. Hiyo ndio swala kubwa.
Wanaharakati TV.